Gigi amewasha moto huko Instagram na amemwashia moto mzazi mwenzake Bwana MOJ, na sababu kubwa ambayo imepelekea Gigi mpaka amecharuka na kuchafua hali ya hewa, anadai malezi ya mtoto, kwa sababu kwa mujibu alichokiandika anasema MOJ amekuwa mhudumii mtoto wake. Sasa Bwana MOJ naye akajitokeza pale pale Instagram akaweza kumjibu Gigi. Yaani unaambiwa hapatoshi kweli kweli, kila mmoja amekuwa akimwambia mwenzie kwani we vipi, kwani we vipi? Sasa yani leo kama ni kimovie fulani hivi wameamua kutuletea watu wa Instagram ili tuweze kujua kila mmoja yuko vipi. Sio mara ya kwanza wala mara ya pili kwa Gigi kuweza kudai matumizi au huduma za mtoto kupitia Instagram, jambo ambalo limepelekea MOJ akamwambia wakutane mahakamani au ustawi wa jamii. Nataka nikusomee kile alichokiandika Gigi Money, halafu nitakusomea majibu ya MOJ ambaye amemjibu Gigi Money pale pale kwenye posti yake, then tuende sawa katika sakata hili la baba na mama Maira. Kupitia Instagram page ya Gigi Money aliposti picha ambayo walifanya photoshoot kipindi kile Gigi ni mjamzito, yeye pamoja na MOJ, na mbaya zaidi akamziba MOJ na kiimoji fulani hivi. Then akaandika, I don't blame you kwamba haujihusishi tena, but don't blame kesho akikuchukulia tofauti, I need help. Najua umepata mtoto mwingine, ila sasa siwezi kumwacha mtoto wangu akue peke yake. Naumia na pia nachoka. Yes, naweza kukuonyesha kuwa naweza, but jua I can't live like before. Natamani kufanya shopping, lakini kwa sasa hivi siwezi hata kutamani kitu chochote kwa sababu nina majukumu. Imagine una kazi ya mshahara lakini hujawahi kufanya kitu. Okay, kama unakumbuka miaka 4 iliyopita ulimpa bima ya afya, but nachojua kila tukio hospitali unapata message ya bili, ila mbona huulizi hata anaumwa nini? You always after my life, na sio mtoto. She is growing my nigga. Basi hata 30,000 kwa mwezi tuma kwenye shule anayosoma. Sina kazi, nina kipaji tu, na tupo wasanii wengi sana Tanzania. Sio kila muda utakuwa ni wangu, ila sasa upendo sio pesa, malezi sio utumwa. Kesho nikiongea utasema na kutia aibu, ila jua unazingua bro sana. Yaani kuna vitu nafanya sasa hivi sijawahi kuhisi nitafanya, ila kwa ajili ya mtoto I have to. Unafanya show ya mapenzi na kufundisha watu namna gani ya kupendana, lakini umeshindwa kumpenda wa kwako mwenyewe. Inauma sana, nina hali ngumu sana na nataka umlee, na kuhusu nikikwambia mahitaji eti kama wamekushinda nileteni kae naye. Sasa huku mbali tu unampotezea. Je, ukiwa naye je? I will always be a mother hata kama you think I'm crazy, lakini anastahili kulindwa. Mwambieni, akaka hashtag ya mwambieni, akaka hashtag ya binti. Sasa sijui mmoja ndo binti, sijui Gigi ya binti ni nani, au ana ngoma mpya, sijajua vizuri. Lakini hicho ndicho Gigi alichokiandika akimwelezea kwamba miaka 4 iliyopita kama unakumbuka ulimpa bima ya afya, lakini kila tunapokuwa hospitali huwa unapata message ya bili, ila hujawahi kupiga simu uulize kwamba mtoto anaumwa nini, nimeona mko hospitali au anaendeleaje, hajawahi kutokea. Lakini pia najua umepata mtoto mwingine, labda unaweza kuwa umehamishia mapenzi kule, lakini ukumbuke huyu ni mtoto wako na tulimtafuta wote. Haya majukumu umenipa wewe. Kiukweli kuna muda ninatamani hata kufanya shopping, imefikia wakati nashindwa hata kutamani kitu kwa sababu ninajua nina majukumu na haya majukumu umenipa wewe. Kuna vitu nilikuwa sijawahi kuwaza kama nitakuja kuvifanya, lakini ninavifanya kwa sasa hivi ili niweze kumlea mtoto wangu. Unasema kwamba nikikuomba matumizi nimlete ukae naye. Kama umeshindwa kumhudumia akiwa huku mbali, akiwa karibu itakuwaje? Unaniona chizi, lakini nitaendelea kuwa mama yake na nitamlinda. Akamwambia pia kwamba unafanya show ya mapenzi, unafundisha watu namna gani ya kupendana, lakini wewe umeshindwa kumpenda mtoto wako. Sasa kwenye ile show unafanya nini? Na unapata mshahara mzuri tu, mbona humhudumii mtoto wako? Kwa hiyo Gigi ameamua kumfungukia MOJ kupitia Instagram. MOJ alikuja kucomment kwenye page ya Gigi, kama unaona kuna kitu chochote ambacho sikifanyi sawa, nenda ustawi wa jamii au mahakamani, huko tutapata solution, maana namba yangu ya simu unayo, lakini hujawahi wasiliana na mimi miezi sasa. Nashangaa umekuja kuandika mtandaoni, kwani hayo malezi na namna tulivyompata huyo mtoto tulipata Instagram.
Unaendekeza mitandao kwenye issue zisizohitaji mitandao. Kama sasa umekumbuka kama huyo mtoto ana baba, ni jambo zuri, maana kila siku nikijaribu kujihusisha umekuwa unanipush pembeni. Sasa unakuja kulalamika nini mitandaoni? Mmoja akawa amemwambia vile. Gigi hakuishia pale, akaja kumjibu, we naniliu, amemtukana tusi kubwa la mnyama. We naniliu, kwani wakati tuna nanilii tulipokuwa tukimtafuta tulikuwa ustawi wa jamii? Lea mwanao, acha nanilii. Akamtukana tena. Kazi ya kuniongelea tu mfyu, unafurahia kuitwa Baba Maira tu na kupata kiki, ila huduma nikupigie au nataka ni posti chati kuanzia mwaka juzi navyokuomba hadi unga wa uji. Bro, lea, nimefurahia, nimechoka kujitoa kiroho na kimwili wakati hujafa. Usiigize hapa, huna mapenzi na mwanao, unapenda hicho kiti chako cha redio. Akawa amecomment vile. Moja pia alikuja kumjibu tena akamwambia kwamba kwa hiyo wewe ulizalishwa na huyo mnyama, kwa sababu Gigi alimtukana tusi la mnyama. Mwanamke wa ajabu sana, usitegemee mimi kufanya unachokitaka kwa staili hiyo. Kwa hiyo Moja ameamua kumjibu kwa sababu Gigi sikayaleta Instagram. Moja naye akaenda pale pale Instagram kumkomentia, ila hawakuishia pale. Ndo Moja alivyo comment, Gigi akamtukana hilo tusi la mnyama mwenye miguu minne sijui nini na nini alivyomtukana. Moja akasema mwanamke wa ajabu sana wewe. Kwa hiyo ulizana huyo mnyama, basi usitarajie kama mimi nitafanya chochote kwa hichi ambacho unaendelea kufanya. Kwa hiyo kiukweli battle yao ni kali sana. Kuna mtu mmoja comment yake amenichekesha sana, alicomment akaandika kwamba Gigi na Faiza ni ndugu. Huyu alicomment hivi, comment yake kwa wapi? Aliandika kwamba Gigi na Faiza ni Kulwa na Doto. Unafahamu kinachoendelea pia kwa Faiza Ali na Sugu na watu ambao wamekuwa wakijibizana kwenye mitandao, maneno yamekuwa maneno. Hiyo yote ni kudai matumizi ya mtoto. Da, I say kiukweli unakosa la kucomment. Huwezi kukaa upande wa Gigi, huwezi kukaa upande wa Moj kwa sababu ukweli wanaujua wao wawili. Unajua ukweli wanaujua wao wawili. Panaonekana hapa nyuma yao kuna kitu kikubwa sana ambacho kipo katikati. Ni kama vile ambacho huwa kinatokea kwa Kusa na Ruby. Kila mmoja akifanyiwa interview anajibu hivi, anajibu hivi. Kwa hiyo sisi tumekuwa kama watazamaji tu, wapenzi watazamaji. Drop comment yako katika hicho ambacho amekiandika Gigi na majibu ya Moj. Una ushauri gani kwa wote wawili?